Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Oh mama, funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama eh. Leo huyo aliua baba, huyo akaua mama. Hey, funga funga tuondoke we mama. Leo leo funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama. Leo leo funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke we mama. Leo huyo funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we mama.
Oyo. Aya, chianeni na mikono. Aya, chukula huo mkono wako, zabika hapo katika hiyo ndawa, fikicha afu nawa katika sura yako. Na wewe hivyo hivyo fanya kama alivyofanya mwenzio. Sasa naomba mnisikilize. Hiyo dawa ni kinga tosha, kinga kubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na misimu ya kwetu. Hakuna mwanadamu yoyote aliyopo chini ya jua akaja akawasumbura. Kikubwa ni kuzingatia yale yote niliyowaelekeza. Sawa, naomba mnifuate.
Funga funga tuondoke we mama, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke we.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu.
Cha usiku mjukuu wangu, umepaona hapa? Siku zote tunapofika maeneo kama haya, hasa kwa watu wanaotuzidi, lazima tufuate sheria. Sijui umenielewa? Piga magoti.
Umekuwa sasa. Ulikuwa unafanya mambo bila kujijua, lakini sasa utafanya mambo kwa kujijua. Huku kwetu hakuna machozi na kutunza siri ndio kipaumbele chetu. Unapaswa kunywa dawa iliyopo katika kibuyu hichi, na hiki ndio kiapo chako kati yako wewe na sisi, na utatunza siri hii mpaka kufa kwako.
Hicho ndio kiapo chako kwetu sisi. Chochote kile ukikisema pasi na idhini yetu utakufa. Lakini pia unatakiwa kumtoa kafara ndugu yako Zinduna. Hiko ndio itakuwa kiingilio chako. Umekuwa sasa mjukuu wangu. Kingine kinachotakiwa, kuna mkoba upo kwa kina Hans. Unakapambane ulete huo mkoba na uhakikishe unaleta na vitu vyote vilivyomo ndani ya ule mkoba, na usipofanya hivyo sisi sote tutaangamia. Naweza kwenda.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu, akifutu.
Babu, samahani kama nitakukwaza kwa maswali yangu ambayo nataka kuuliza. Hivi kwa nini umeamua sisi kutusaidia pasi kuwa na faida na wewe?
Mwanangu, hili jambo mimi nina faida nalo, tena faida nalo kubwa sana. Kama nilivyokuambia hapo awali, mara ya kwanza kabisa unakanyaga katika huu uwanja. Unajua Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, kila mwanadamu alimpatia makarama yake, na kuna wanadamu wengine hao hao waliopatiwa hayo makarama huyatumia vibaya, huwa wanachanganya na misimu yao na kuwazuru wanadamu wasiokuwa na hatia. Lakini kwangu mimi ni tofauti. Makarama niliyopatiliwa mimi ni kusaidia wanadamu wasiokuwa na hatia, na ndio maana leo hii mimi nawasaidia nyinyi.
Sawa babu, nimekuelewa, lakini ningependa au kama sio kutamani kufahamu mengi sana kupitia wewe.
Haya, mwadiradira, muda bado. Ukishafika huo muda wa kutaka kujua mambo mengi, nitakufahamisha. Ngoja kwanza tulimalize hili, likisha kwisha basi mambo yote yatakwenda kwa mzeni. Unaelewa? Sasa hivi viazi umeviona? Nitachemsha hivi viazi na kuna dawa nitawapatira kwa ajili ya kinga. Umeelewa vizuri? Yule dada yako yuko wapi?
Yuko uwani.
Basi sawa, haina shida. Nichukue hivi mpatile avichemshe. Sawa
sawa.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh.
Karibu kwenye maya yako mkuu wangu. Na mbona leo umekuja kwenye taswira tofauti na nilivyokuzoea?
Ni miaka mingapi nimeishi kwenye kifungo na wewe upo?
Ni miaka mingi mkuu.
Faida kututumikia sisi ni ipi?
Mkuu, nilikuwa kwenye majukumu mkuu.
Sisi tumeshamalizana na wanadamu na Mungu wetu.
Hata kama tutumikie vipi, sisi na wewe hatuwezi kuwa wamoja. Tulimwambia Mungu wenu kuwa tutaangamiza wanadamu wote na kuingia nao motoni. Hapo ulipo wewe si wa Mungu tena, umeshakuwa mtumwa kwetu, na tutachomwa wote siku ya mwisho. Na ukae ukitambua kuwa muda si mrefu Lusifa atakuja kuchukua watu wake.
Hapana mkuu, naomba unisamehe mkuu. Hapana, naomba unisamehe mkuu.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu. Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Dada, una nini dadangu? Na umesikaje hapa eh? Desha usiku. Una nini? Unanichanganya, niambie basi. Una nini dadangu? Dacha usiku.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Mbona unaniogopa? Au tayari umeshanijua mimi ni nani?
Sasa nakupa kazi.
Tayari nimeshamuua Ngonga na nafasi yake inahitaji mtu wa kuikalia. Na nikupe kazi ndogo tu. Nahitaji ule mkoba uliokuwa kwa Hans pamoja na ile chupa ya dawa, na endapo utaifanya kazi hii, basi utakuwa huru kufanya mambo yako na utaipata hiyo nafasi ambayo unayoitaka. Na ukishindwa kufanya kazi hii na nikaifanya mimi mwenyewe, basi uhai wako, maisha yako, vyote vitakuwa chini yangu. Na maanisha utakufa. Umenielewa?
Kifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Zinduna, mbona hivi? Alafu kuko tofauti kabisa na mara kwanza. Zinduna, Zindu, simu yake naisikia inaita lakini haipokelewi.
Zinduna atakuwa amechukuliwa na cha usiku.
Amechukuliwa?
Ndio.
Atakuwa amepelekwa wapi?
Lengo la kumchukua ili waweze kuupata mkoba uliopo kwetu. Sasa kuna kitu tunatakiwa tufanye.
Kitu gani hicho?
Natakiwa ni upate mkoba uliopo kwenu pamoja na vitu vilivyomo.
Sawa.
Achidiweze tukaenda.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Pole sana Zinduna, hukutakiwa kabisa uwepo katika ulimwengu wa kawaida, lakini kwa kupitia uwezo wa bibi utarudishwa kama mtu aliyopotea na utakaa ndani ya siku 3, na baada ya hapo utapata maradhi ya kupandikizwa, kisha utakufa.
Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi? Tamaa zamani, taka utajiri ndo inaosababisha watu wanatesa.